Musa Chaget anasema vipi, unamkubali Harmorapa?
Yule mshikaji simkubali kabisa.
Kwa nini?
Anatumia nguvu nyingi yani. Yaani anatumia nguvu nyingi, anatumia sababu nyingi. Yaani ni mtu ambaye hajajipanga.
Okay.
Alafu siko tayari kumuongelea pia.
Ya, najua haupo tayari kumuongelea, labda haumkubali kwa sababu unahisi hana ule uwezo mkubwa.
Yeah. Ndio maana nikasema anatumia nguvu nyingi. Yaani hana kipaji, anatumia nguvu nyingi. Tuachie hapo tu.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, sawa. Sarah Clemens anasema ulijisikiaje Mose alivyomwambia Harmorapa nyani?
Okay. Nilijisikia sawa kwa sababu asilimia kubwa ya watu hawaelewi kwa nini Mose alisema vile na hawajui ilifikia vipi mpaka akaongea vile. Wengi wanaona alimtukana. Ila mimi nilikaa naye nikamuuliza kwani ilikuwaje mpaka ukaongea hivi? Akanielezea. So nikamuelewa kwamba kwa nini aliongea hivi. Ni kama saizi mimi niseme kwamba alafu yule Nasibu Simba sana yule. Mimi nadhani hata hapa hamtashtuka kwa sababu mtajua tu nimemuita jina lake ambalo kila mtu anajua kwamba hata yeye mwenyewe anajiita Simba. Kwa hiyo alichokosea Mose, badala ya yule mtu mwenyewe kujiita nyani, yeye akamsaidia kumuita nyani.
Okay. Okay.
Yeah, lakini hakumuita kwa nia mbaya, alimuita tu kama mtu anavyojiita Simba, mtu anajiita mamba.
Okay.
Tulishaona mpaka watu wanagombania kabisa, mamba ni mimi, ni mimi. Kwa hiyo mtu anajiita tu, ni majina ambayo wenyewe vijana wamejipa. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni tatizo, ila wao the way walivyolichukulia.
Kwa hiyo haikuwa na tatizo yoyote kwako.
Kwa upande wangu.
Lakini tuseme kwa mfano, ndio maana yani tatizo sio yani kuita mtu kumfananisha na mnyama. Lakini kwa nini nyani? Labda na hisi ndio ilikuwa tatizo la watu wengi. Kwa mfano mtu anajua Nasibu anajiita Simba kwa sababu anajua Simba ni kweli dume na nini pori ya kiunguruma, kila mtu anafanya anakuwa mpole.
Mkali.
Kwa sasa ndio maana nasema kwa nini nyani na kwa nini asiwe mnyama mwingine?
Ndio maana nasema kwa sababu wengi hawakujua maana ya Mose, kwa nini aliamua kumuita hivyo. Kwa hiyo kilichotakiwa aulizwe kwamba kwa sababu gani uliamua kumpa cheo hiki.
Yes.
Yeye angeelezea kwamba nilimpa cheo hiki kwa sababu A, B, C, D. Yule si msanii, ameingia kwenye industry. Kwa hiyo labda yeye amesikiza nyimbo yake, ameona huyu anavyoenda, labda kisauti cha nyani mtupu.
Okay, yes.
Kwa hiyo labda kinaendana naye, kwa hiyo ndio maana akaamua kumuita nyani. Mimi sidhani kama yeye alikurupuka tu. Kuna vitu ambavyo aliviangalia.
Ndio maana akamuita nyani.
Ehe, ila wa Tanzania yani wameirusha wakaipeleka sehemu nyingine.
Okay.
Lazima waangalie kwa sababu yule tayari ni msanii, either katika nyimbo yake the way alivyoperform, ameperform. Yani labda alikuwa anarukaruka, kwa hiyo kama kinyani au kisauti kama kinyani. Yani lazima amepewa cheo kulingana na nani yake.
Na vile alivyokuwa anavifanya.